Hili eneo ndo tunatakiwa tuligawe litoke vipande 8, si ndio jamani? Si ndio? Familia mnasemaje? Sisi tumekuja kusimamia maamuzi yenu mliyokubaliana na mama mkubwa yuko hapa na wewe kaka msimamizi wa mirathi, mnagawana watu wangapi?
Mkuu, tulipendekeza 9, sasa sijui labda kama wenzangu watakuwa na labda mama
Sasa mlitakiwa mkubaliane, si familia yote ipo?
ipo.
Nani amekosa?
Sikiliza, labda tumuulize mama.
Mama tajiri ambaye wewe ndo mwenye mali sasa. Sasa mkubaliane, bi mkubwa yumo, bi mkubwa hayupo.
Yaani bi mkubwa atakula kwenye mgongo
Kwamba 8 au 9.
Wa watoto wake.
wa watoto wake.
Kwa hiyo tunaenda na watu wangapi?
Wanane?
8.
8.
Bi mkubwa na maoni?
Sina.
Si watoto wako hapo wangapi?
Watano.
Ah, umepata vingi. Sasa na umerizia. Basi Mungu nibariki. Kwa hiyo sasa mtaalamu tusaidie heka 2.5. Sasa si 8, lakini sasa tupuruvu kweli ni 8 ni heka 2.5.
Toke vipande 8. Ni kweli.
Sasa mimi niwapongeze, ni moja ya familia ambazo mmekubaliana vizuri, lakini vile tumpongeze sana bi mdogo kutokuwa na tamaa.
Kabisa.
Bi mdogo alikuwa anaweza kutengeneza nyaraka na huyu bwana akabaka hapo
Kabisa.
kabisa, angerudisha tu. Mzee amefariki lini?
2000 na ngapi? Miaka mitatu. Mitatu.
Angesema nimenunua 2020. Si ndio? Kwani Kisarawe kuna kitu kinashindikana? Anagonga muhuri pa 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 nakara, anasema na pala anaandika nakara ilienda kwa mkuu wa wilaya. Lakini tumpongeze, ameonyesha upendo. Huo ndo upendo ambao mnaishi maisha ya marehemu. Marehemu kuondoka, endeleeni kushirikiana na Nibro. Na wewe nimeona ni mtu msarabu sana. Lea familia yako kwa kusimamia pote. Mama hao wakiolewaga watatu wanaweza kuwa na mambo yao. Sisi vijana tusiingie kwenye ugomvi wa kina mama kwenye ukewenza. Lakini nimemwona bi mkubwa, bi mdogo, nimeona hawana shida. Na nyewe vijana hamna shida. Kwa hiyo endelezeni huo huo upendo. Hii ardhi kila mtu akifa anazikwa huko.
Kabisa.
Sasa nilikuwa nimeongea na familia, mazao yako wakuachie mpaka uvune, si ndio?
Ndio. Naam. Ndio.
Tukasema lakini umepanda mitigi, si ndio?
Mhm.
Ile mitigi na hiyo minazi wakufidie.
Sawa.
Kwa wale ambao hawataki kuuza, unawaomba kwa barua wakuache uendelee kulima, lakini siku mwenyewe akitaka papo unampa.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unasemaje hilo?
Sina shida mkuu.
Si ndio? Tumeona hadi kule umefika chini, kazi kubwa sana.
Nimefika mpaka chini kabisa.
Lakini la pili, familia wanataka wakupatie pesa ufyeke pote usafishe, watakulipa.
Ndio. Sawa.
Lakini mimi kama kiongozi wao nimewaomba mihogo yako wasiitoe, migomba hii mwelewane nao kwa watagawana kifamilia.
Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini na nyie familia mnaweza mkaangalia, kwa mfano kule chini kama hamulimi, mnaweza mkamwachia akaanza kupanda mihogo, mahindi na nini, anakuwa kama mlinzi wenu. Yule ambaye anakuja kuuza, basi mnaendelea kumpa kama msimamizi wa eneo, lakini kwa kuandikishiana. Mnasemaje Roba?
Ni kweli.
Sawa.
Haina shida.
Kwa hiyo wewe endelea hapa, hawa waendelea utaratibu wao, msimamizi wa mirathi baadaye na yule mama huyo hapo atakuja kukupa utaratibu.
Ndio. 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 Sawa.
Kwa hiyo kwa sasa usiogope, kuwa huru.
Sawa. Sawa.
Ombi moja, usiuze.
Sawa. Mimi siuzi baba.
Sawa? Basi wewe endelea na shughuli zako.
Nashukuru sana.
Au jamani, nimekosea?
Iko sawa.
Si ndio?
Sawa.
Basi wewe endelea. Hata kama amevamia pori, kwa kweli kafanya usafi
Kwa gharama za usafi.
kwa gharama kubwa, kapanda, uzuri hajauza.
Damu.